Mambo vipi mtazamaji wa Baharia TV, jina langu naitwa Ezekiel Mtere kutoka hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Vita kubwa ya madaraka kati ya Tundu Lissu pamoja na Freeman Mbowe imeibuka ndani ya Chadema na kukipasua chama hicho kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu na uchaguzi mkuu mwakani. Chimbuko la mgogoro huo wa maslahi ni nani ateuliwe na Chadema kuwania urais mwaka 2025 kati ya Lissu pamoja na Mbowe. Mgogoro huo kati ya Mbowe na Lissu umekuwa ukifukuta chini kwa chini ndani ya chama kwa takribani miaka 4 kabla ya kuibuka rasmi hadharani. Hii ni baada ya Lissu kutangaza jukwani siku ya juzi mkoani Iringa kuwa rushwa imekithiri kwenye uchaguzi wa ndani wa Chadema, ikiashiria kuwa yeye na Mbowe wanapambana kupanga safu zao za viongozi kwenye chama hicho chini nchi nzima ili wasaidie kupata ugombea urais. Kuna mtafaruku mkubwa sana wa uchaguzi ndani ya chama chetu. Lissu alisema hayo siku ya mkutano hadhara kule Iringa. Kuna pesa nyingi za ajabu kwenye uchaguzi huu ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Lissu alalamika kuwa amekuwa akiambiwa na uongozi wa chama chake kuwa hakuna pesa za kulipia mikutano yake ya hadhara, lakini anashangaa kuona kuna pesa za rushwa kwenye uchaguzi wa ndani. Maandamano ya mikutano ya Lissu mikoani yanaonekana kukosa mvuto na kupata watu wachache kulinganisha na mikutano ambayo imekuwa ikifanywa na Mbowe. Kitendo cha Lissu kulalamika hadharani kuhusu rushwa ndani ya chama na kunyima pesa za maandamano ni mikutano ya hadhara ikitafsiri na baadhi ya wanachadema kama utovu wa nidhamu na kudhalilisha chama. Utaratibu wa Chadema ni kuwa kiongozi huyo alitakiwa kuwasilisha malalamiko yake kwenye vikao rasmi vya ndani ya chama ikiwemo kamati kuu, sio jukwani. Kambi ya Lissu inadai kuwa Lissu ananyimwa pesa za mikutano na chama kwa makusudi na nguvu zote zinapelekwa Mbowe ili ionekane kuwa Mbowe anakubalika zaidi na wananchi, mikutano yake hujaza watu zaidi kuliko Lissu. Kuna baadhi pia ya watu wakawa wametoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea kati ya Lissu pamoja na Mbowe. Mtu mwingine akasema ifutwe tu, watatusumbua vinginevyo, maana hatutakuwa tunafahamu ni nani ambaye ni mwanzilishi wa chama hichi. Mwingine anasema mnaharibu chama chenu wenyewe, acheni mambo ya kitoto. Mwingine anasema nasikia kuna mkula na chanuna. Mwingine anasema mnapoambiwa fulani mhuni muelewe, hawa jamani wahuni kweli kweli. Mwingine akasema ateuliwe Lissu bwana, Mbowe atuache kidogo, mjanja ujanja ni mwingi. Mwingine anasema ni kweli ila ana hasira mno, Mbowe anasikiliza hoja za upole na majibu yake ni ya hekima. Lissu ni kichwa, nampenda sana, apewe nchi hata mwezi mmoja wanyoke ni waonyeshe. Mwingine akasema Mbowe yupo tayari kwa lolote ila Chadema ni mali yake. Mwingine akasema hakuna mgogoro wote, mnajisumbua tu. Jambo lingine ambalo linawapasa watu waelewe ni kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kinajivuruga chenyewe. Mwingine anasema wewe ndiye umetafsiri hivyo, lakini watu wengine hawana maanishi hivyo. Mwingine anasema watu wengine kugombana ni ukomavu kwenye chama, acha wapambane tuone mwisho wake utakuwa ni upi. Kama mwanzo tu wa hivi na uchaguzi haujaanza ameanza kugombana, basi tutaona mengi. Mwingine anasema nyie jambo ni kubwa zaidi, kwa hiyo mnachofanya ni kuweza kuhakikisha basi kinaendelea. Mwingine anasema hapo kuna mmoja itakuwa ashalambishwa asali, mwingine anaona kama mbwai mbwai. Mwingine anasema niliwahi kusema na leo narudia tena, hakuna demokrasia ndani ya Chadema. Hakuna, kwa sababu migogoro yote ya chama inatokea kipindi kama hiki cha uchaguzi wa ndani ya chama. Sababu yake ni nini? Sababu ni ubinafsi, ubinafsi wa wenye chama chao na walioweza wa kisiasa. Na hilo ndio donda ndugu la Chadema nilowapoteza akina Zitto Kabwe, Kitila Mkumbo na pengine hata kina Mdee. Zitto Kabwe alishaambiwa chama kina wenyewe, wewe unataka uongozi wa juu ukiwa kama nani? Lakini mtu mwingine akasema Chadema hakuna uchawa, hiyo migogoro ndiyo inawafanya wawe imara zaidi. Mwingine anasema ukisikia mwanasheria Mwabukusi kuna mama bwege katika nchi ya Tanzania, ukikutana na haya bwege watigeme wakohozi usoni. Hii haya unaandika habari za mfumo wa Chadema ambazo zina kama zinapotosha wananchi. Mwingine anasema ni Watanzania ambao hawana uelevu, chama cha CCM wakubali hizi taarifa za kipuuzi za kutungwa. Mwingine wa mwisho akawa amesema hakuna mtu mwenye kupata hasara sasa kupitiliza ndani ya Chadema kama Tundu Lissu. Tundu Lissu viongozi wenzake ndani ya Chadema wanachezea nyota yake, yeye bila ya kujua anahujumiwa sana ndani ya chama chake, bila kujua kwamba waandamizi wenza wanamchekea tu kinafiki na kumfanya mtu wao kwa raia na wanachama. Mbowe na kundi lake ni kina Lema na kina Sugu na wengine wameisha stahiki kwamba Lissu kashajenga jina ndani ya chama kiasi ambacho mwenyekiti taifa hana nguvu tena ndani ya chama mbele ya wafuasi wa Chadema kama Lissu. Wanajaribu kufanya mchezo wa kumtumia mpiga kampeni, ila ikifika kipindi cha kusaka mgombea wa urais mwaka 2025 then wampigie chini, ingawa kashashtukia. Hapa tujiandae kuangalia movie kali ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuliko ndani ya CCM, na uhakika wa Chadema kupasua ni mkubwa sana kuanzia uchaguzi wa mwaka huu, na Lissu ikiwa ameshakuwa ni mtu ambaye amelitambua hilo. Mimi naitwa Ezekia Mtewele kutoka hapa Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuweka hapo.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.